Loveness, mimi kwa sasa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na ninatumia ARV.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.
Hivi unajua toka Mr. Gamba aondoke hapatikani kwenye simu. Sijui amepatwa na nini.
Hata mimi simpati kabisa hewani. Sijajua nini kimemkuta.
Sio kwamba tayari ushafanya mambo yako Bwana Dennis. Kwa hiyo ukiniangalia hivyo ndo niogope au?
Latifa, kama umeshiba tafadhali nenda kalale. Kesho nahitajika mapema sana mahakamani. Usinisumbue tafadhali.
Mambo vipi? Naitwa Kevi. Kuna watu wengi sana kwa sasa wamefungua channel za YouTube wanajiita Donta TV. Tena wamedownload mpaka picha iliyoko profile kwenye channel ya Donta TV wameweka kwenye channel zao, na wanadownload na movie za Donta TV wanaposti kwenye channel zao. Sasa leo na mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kwa wale mashabiki zetu ambao wanapata tabu kupata movie zetu ama wanalagaiwa na hao watu wanaojiita Donta TV. Ukiingia YouTube, lengo lako ni kuangalia movie za Donta TV. Hakikisha kwanza unaangalia hii channel ina subscribers wangapi. Donta TV kwa sasa ina subscribers 670,000. Ukikuta channel ina subscribers tofauti na hao niliowataja, hiyo sio channel ya Donta TV, achana nao. Lakini pia Donta TV hatuna akaunti yoyote ile Facebook wala Instagram. Ukikutana na account Facebook inajiita Donta TV ni matapeli. Ukikutana na account yoyote Instagram inajiita Donta TV ni matapeli. Ukikutana na account yoyote ile TikTok inajiita Donta TV ni matapeli. Watu wengi wanalalamika wanatapeliwa na hao watu, sio sisi. Lakini jambo langu la mwisho kwa nyinyi ambao mna download movie zetu na kupost kwenye channel zenu mkijiita Donta TV, tayari tumeshamkabidhi hilo swala IT wetu, analifanyia kazi na muda sio mrefu hizo chaneli zenu zote zitaanza kufutwa. Kwa hiyo kwa msaada mdogo tunaweza kuwapa, hakikisheni mnafuta movie zote ambazo ni za Donta TV. Yaani movie zote mlizo download za Donta TV mkapost kwenye chaneli zenu, futeni.
Lakini pia futeni hayo majina mliojiandika kwamba nyie ni Donta TV, futeni. Baada ya hili tangazo, hatutakuwa na huruma na channel ya mtu yoyote yule anayekopi kazi zetu. Channel zenu zitakapofutwa, msianze kuja kulialia. Nafikiri tumeelewana. Mashabiki zetu, tufuatilieni kupitia channel ya Donta TV, ina subscribers 670,000. Thank you. Naona askari hawataki kunisikia. Sijui tunafanyaje ndugu yangu.
Hali yangu ni mbaya sana Kevi. Sioni nikitoboa.
Hapana Dani, hautaki kujikatia tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe.
Unakumbuka nilikuambiaje? Mimi ni mfu ninayetembea na wewe ni rafiki mwema.
Dani. Afande! Afande! Dani.
Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Nifungulieni jamani. Afande nyumbani fungulieni. Nyumbani fungulieni kamzika mdogo wangu. Nani amka nani? Nani amka?
Nimekuja kukusaidia Dani, amka Dani, amka. Wewe nani Dani jamani? Ah! Dani amka Dani.
Karibuni.
Asante.
Pole sana mama Dani.
Pole. Pole ya nini tena? Na kama kuhusu hawa watoto, mimi ndio nilowapeleka jela wakajifunze adabu. Eh?
Mama Dani.
Be.
Dani ametutoka.
Dani ametutoka?
Dani amefariki Mama Dani.
Dani wangu mimi? Eh?
Pole sana Mama Dani.
Loveness, unalia nini? Na mbona uliondoka bila hata kuaga?
Nilikuwa kwa Kendi mama.
Sijakusikia vizuri.
Kendi yupo mjini mama. Nisamehe kwa kutokukwambia mapema. Ila naishi maisha magumu sana. Moyo unaniuma mama.
Loveness, mwanangu ni mzima. Eh? Au amepatwa na nini? Niambie.
Ni bora ungeenda kupumzika tu, kwa sababu hii kazi si imalizi sasa hivi.
Sasa jamani, mimi nakukera na nini hapa?
Jamani, mbona hadi sasa huruma yangu sasa inaanza kuniponza? Kuna kibaya kipi nimezungumza hapo?
Nikisikia usingizi nitaenda kulala. Kwa hiyo endelea tu na kazi zako.
Pole sana kaka. Naitwa Kevi, ni rafiki yake Dani. Najua una maumivu makali moyoni mwako, lakini kwa sasa ningeomba jambo moja. Tumuombee Dani. Hilo ndo kubwa.
Naumia sana Kevin. Unajua kifo cha mdogo wangu kimesababishwa na mamangu mzazi mwenyewe ati.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani Dani baada ya kuletwa humu ndani walimshtaki wako polisi kabisa polisi. Sawa. Inabidi sasa Dani atoke. Mama alikataa kata kumtoa Dani. Wakati anajua kabisa fika kwa Dani anaumwa. Dani sasa ameshaondoka. Tulikuwa wawili tu. Lakini sasa nibaki peke yangu yani. Itakuwa mgeni wa nani Kevin? Yaani itakuwa nani sasa? Kwani itakuwa hivi yote kwa nini?
Safari ya wapi asubuhi yote?
Hivi Dennis, haya mambo yameanza lini? Mbona sikuelewi?
Usisahau kuwa mimi ni nani yako.
Hebu usinichekeshe jamani. Ulivyokuwa unaishi na Tina, nani alikuwa anauliza safari zangu? Au umejisaulisha kwamba hata simu zangu ulikuwa upokei? Huna majibu, si ndio? Usinibadilishe mfumo wa maisha rafiki yangu. Unajua unachokitaka na mimi nataka. Kwa hiyo kama uko tayari sema.
Unaweza ukaendelea na safari zako.
Muone. Unataka ligi kuingia uwanjani unaogopa.
Kwani siasa ya nini? Nimeshakuruhusu ondoka.
Naondoka. Kama ifuatavyo.
Viatu hivi hapa. Kuanzia sasa hivi mko huru. Mwende mkaishi uraiani kwa uadilifu. Sawa sawa?
Sawa.
Na mnaweza mkaondoka.
Boni, mimi kwa sasa acha nielekee nyumbani. Lakini ungenipatia namba yako ili tuwasiliane, tujue kinachoendelea.
Haina shida kaka. Haina shida kabisa. Hii hapa kaka.
Asante.
Sawa.
Poa. Hivi nani aliyeniwekea dhamana mimi? Afande. Samani. Hivi ni nani aliyeniwekea dhamana?
Usiniambie unatamani tukurudishe ndani.
Hapana afande, nataka kujua tu.
Nikurudishe ndani?
Hapana.
Kurudishe. Shenzi mkubwa ni. Namrudisha tena ndani.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kila nalofanya kwa ubaya binadamu, nafsi zao hazina haya, unafahamu. Wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Potea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.